For the worship. I say our God, we lay our God, be lifted in our life, be lifted in our education. In this house we lift up your name. We lift up our God. Every leadership, Lord, we lay down. Every devil that you are evil, every devil that exalted us, we put it down. We lay our crown of the God, be lifted in our life, Lord. We have never seen you like you. We have never seen this. Oh, Lord, be lifted. Hatujaona kama wewe. Umeinuliwa juu ya mbingu zote Bwana. Uganga haufananishwi na wewe, uchawi haufananishwi na wewe. Wewe ndiwe Mungu Bwana. Tunapotazama pande zote umeinuliwa, area zote umebaki mwaminifu. Oh. Finally, we love you because you are in this house. Tunakupenda kwa sababu uko hapa. Jinsi gani umejaa katika nyumba hii? Jinsi gani umejaa katika nyumba hii? Jinsi gani Baba umejaa katika nyumba hii? Na kuona umetamalaki, umejaa kila mahali. Exodus chapter number 10. This is announcement, is not preaching, is announcement. Exodus chapter number 10. Hili ni tangazo, sio mahubiri. Exodus chapter number 10. Exodus chapter number 10. Give me verse number 7, 8, verse number 9 and 10 and 11.
Maandiko yanasema, maafisa wa Farao wakamwambia, mpaka lini huyu mtu atakuwa tanzi kwetu? Waachie hawa watu waende zao ili wapate kumwabudu Bwana Mungu wao. Je, bado hutambui kuwa Misri imeangamia? 8. Ndipo Musa na Haruni wakaletwa kwa Farao. Farao akawaambia, nendeni mkamwabudu Bwana Mungu wenu, lakini ni nani hasa watakaokwenda? 9. Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee, pamoja na wana wetu na binti zetu, pia pamoja na kondoo zetu, ng'ombe, mbuzi, farasi na punda, kwa sababu tutaadhimisha siku kuu kwa Bwana.
Amen. Endelea. Songa kidogo. Ongeza hizo mbili.
11
Ongeza hizo mbili.
11 10 inasema, Farao akasema, Bwana awe pamoja nanyi kama ni kuwaruhusu muondoke pamoja na wanawake wenu na kondoo wenu.
Underline for me verses number 10. Alafu soma. The person who's on the instruments, please give this lady her voice. You know, napo ruhusu watu wengine wasome ndio najua kweli sauti ya mtu inaweza haribika. Huyu dada asisome ni kana kwamba anaongea ndani ya mikebe. Speaker ziko kwa nyumba na ni vizuri zifanye kazi. Mtu akiongea sikiza sauti yake, jaribu kupambana nayo kwamba ikatoke sauti yake iliyo nzuri, sio ya kung'ang'ana. That's why the preacher when you're preaching you are not struggling. Patie mstari wa 10 tafadhali.
10 inasema, Farao akasema, Bwana awe pamoja nanyi kama ni kuwaruhusu muondoke pamoja na wanawake wenu na watoto wenu. Ni wazi kwamba mna makusudi mabaya. 11. La hasha, wanaume peke yao na waende wakamwabudu Bwana, kwa kuwa hilo ndilo mmekuwa mkiomba. Kwa hiyo Musa na Haruni wakaondolewa mbele ya Farao.
Hakuna raha, nimesema ni tangazo.
Hakuna raha yenye mimi nakuanga nayo nikiona vijana wanamchezea Mungu katika nyumba hii na kurukaruka kama ndama na kufurahia na kushangilia. Hakuna raha nakuanga nayo kama hiyo. Hakuna raha yenye nakuanga nayo kama hiyo. Kuona vijana wanarukaruka mbele za Mungu kama ndama na wanacheza. Kuona wamama wazee wanacheza, wanamchezea Bwana Yesu. Kuona wazee wenye wamejua kile wanafanya wanacheza. Wachana na wale wenye hawajui. Wewe ambao hawajui achana naye. Wewe wachana naye, tumeokolewa tofauti. Nimesema ni tangazo, si hubiri, nasema ni tangazo. Kama itafika kuhubiri nitahubiri tu. Leo ni tangazo. Yaani nasikia moyo wangu umejaa na furaha, nasikia moyo wangu umejaa na amani. Ya kwamba Mungu unaweza nijalia ukaniita kweli na ukanipa mahali nikakujengee nyumba na ukaleta watu wenye wanaweza rukaruka. Steve akikosa kwa hii nyumba nasikia moyo wangu umesumbuka. Kwa sababu ya kitu moja, si kuhubiri. Kwa sababu ya kitu moja, si kupiga kelele. Kwa sababu ya kucheza tu. Kucheza tu. Hakuna kitu kingine, kucheza tu. Unajua wakati Israeli ilikuwa iko Misri, kuna tabia ya Kimisri ambayo Israeli ilikuwa nao, kweli ama uongo? Nataka tuende na wewe. Nimesema ni tangazo, si hubiri. Wakati Israeli ilikuwa Misri, kuna tabia ambayo Israeli ilikuwa nao, kweli ama uongo? Moja yapo ya tabia ambayo Israeli ilikuwa nayo ikiwa Misri, ilikuwa inaabudu miungu ya Misri. Misri wakawalisa, wakawatesa, wakawafinya. Israeli ikalia Mungu akuja waokoe. Mungu akakuja akaokoa Israeli. Na lengo la Mungu kuokoa Israeli, unaposoma in the book of Exodus chapter number 3, ukienda kuisoma nyumbani yote, utagundua wakati Mungu anamtokea Musa, anamwambia Musa kwamba nimesikia kilio cha watu wangu na nimeona kazi wanaotumikishwa na nimeshuka ili ya kwamba niwaokoe, bali na kutuma uende uwatoe na uende umwambie Farao, nimekuja ili uachilie watu wangu waende wafanye nini? Kwa sababu usomi. Sasa huyu dada nitafutie pale ulianzia kusoma, kwa sababu usomi. Wacha tusikie sasa penye huyu dada alianzia kusoma. Lengo la wewe kukombolewa, lengo la wewe kuokolewa, lengo la wewe kuweza kufanya nini? Kuweza kukutana na Mungu. Kuna kitu Mungu ametaka ufanye maishani mwako. Inawezekana kwamba uweze ukashika microphone, nimeshika hivi ukahubiria watu, na inawezekana uweze kuombea mtu akakombolewa pepo likatoka, lakini kuna kitu specific ambacho Mungu ametaka ukifanye, wala sio kukaa. Lakini kuna watu nyinyi mnafikiria mmekuja tu ili ya kwamba mkakae na kutembelewa. Kule kwenye mlikokuwa mmefungwa, ukalia Mungu akusikie. Mungu alikuokoa na sababu. Kuna watu Mungu ameokoa tu warukaruke na kucheza. Kuna watu Mungu ameokoa tu wafurahie mbele za Bwana. Kuna watu Mungu ameokoa tu wanunue maji wakipea wachungaji. Kuna watu Mungu ameokoa tu kwamba wakasupport ministry. Kuna watu Mungu ameokoa tofauti tofauti. Hauwezi niambia kwamba hauna kitu cha kumpa Bwana. Hauwezi ukaniambia. Hauwezi ukaniambia unacho kitu cha kumpa Bwana. Amen. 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 Soma dada.
Maafisa wa Farao wakamwambia, mpaka lini huyu mtu atakuwa tanzi kwetu? Waachie hao watu waende zao, ili wapate kumwabudu Bwana Mungu wao.
Wapate kufanya nini?
Kumwabudu Bwana Mungu wao.
Unajua kuna kitu ambacho unaweza funguliwa lakini ukose kuelewa. Kuna watu wenye unajua nimefunguliwa kwa nini, lakini kuna watu hawajui umefunguliwa kwa nini. So unapofunguliwa ukose kuelewa kile ambacho kimefanya ufunguliwe, basi unafungwa tena. Mungu alisumbua Farao mpaka maafisa wa Farao akamwambia Farao, waachilia hawa watu waende, ili waende wafanye vile wanavyotakana wafanye. Lakini alipomwambia hivyo, kuna kitu nimesema kwamba tie mstari. Kuna jambo ambalo Musa alipoulizwa unataka kwenda namna gani, akasema tunaenda sisi akina Musa na rika zetu, na hatuachi vijana wetu nyuma, na hatuachi watoto wetu. Yaani nikiona hapa tutoto tumekuja hapa tunacheza out of the rhythm. Yaani tunacheza out of the rhythm. Hakuna furaha yenye nasikia kama hiyo. Maana watoto nikiwa nimesimama pale, Mungu ananiambia unaona sasa the generation ambao unaileta. Lakini kuna mambo mengine ambao mmefungwa na mpaka kizazi chako kimefungwa.
Yaani wewe mwenyewe kucheza ni balaa, hata watoto ulileta duniani kucheza ni balaa. Wewe mwenyewe ni mzito, maana una mizigo mingi, mpaka watoto umezaa pia wana nini? Mizigo. Wewe mwenyewe una ungwana wa kimapepo, mpaka watoto uliozaa wana ungwana wa nini? Wa kimapepo. Paulo anasema, msinifanye nikahubiri. Paulo anasema katika Efeso, msilewe na mvinyo kuletao kelele, bali mleweshwe na nini? Na Roho Mtakatifu. Mlevi ni yule mtu ambaye anaweza kojoa mahali popote. Mlevi anaweza toa manguo. Mlevi anaweza kaa maisha ambaye ako ndani ya ulevi, hajielewi. Na hivyo ndivyo Mungu anasema. Lengo la kuokolewa na lengo la kuwekwa huru, Mungu alitaka uende umwabudu. Walipong'ang'ana sana wanataka kwenda, mstari wa 10 umenipendeza. Nipe mstari wa 10. Mstari wa 10 umenipendeza. Walipong'ang'ana, Musa anasema lazima tuende na watoto wetu. Sikia vile Farao anajibu. Ndio utakuja kujua kwamba yule mtoto ambao umebeba, yule mtoto uliyezaa, wewe na yule mtoto wako mtakuja kuelewa leo kama wewe umefunguliwa ama umefungwa, utaelewa. Sikiza vile maandiko yanasema.
Ni mstari wa 9. Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu.
Wa 9, yes,
Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee, pamoja na wana wetu na binti zetu, pia pamoja na kondoo zetu, ng'ombe, mbuzi, farasi na punda, kwa sababu tunaadhimisha siku kuu kwa Bwana.
Wewe unafikiria unaweza toa sacrifice ya mbuzi kama wewe mwenyewe hujaenda? Unafikiria unaweza toa sadaka ya ng'ombe kama wewe mwenyewe hujaenda? Sasa umeanza kuelewa mahali penye wewe uko. Kuna watu unafikiria umefunguliwa lakini bado umefungwa. Na kuambia enda uketi chini usome Biblia peke yako mahali penye siko. Kuna watu mnafikiria mmefunguliwa lakini bado una kifungo, uko kwa kifungo. Musa alidai ya kwamba tunaenda sisi na watoto wa vijana wetu, na tunaenda na wazee wetu, na tunaenda na wana wa kiume na wa kike. Yeyote ambaye tumemzaa hatumwachi nyuma. Kama ni kukatika, nitakatika staili yote na watoto wangu na vyote nimepata, maana vyote nilivyo navyo nimempata kutoka kwake. Kifika kumwabudu nitamwabudu navyo vyote. Ndio maana naweza patiana muda mrefu wa kuabudu Mungu na unashangaa mbona hubiri? Mbona hubiri? Yaani nilikuwa nikisikia tu tuimbe mpaka asubuhi kesho. Lakini Bwana akaniambia a a a. Sasa nimeanza kuelewa, nilikuwa nimesimama pale mtu angeniona nikisoma Biblia. Ndio Mungu ameniambia sasa maana ya kuna siku ambayo wachungaji wenye wanaelewa, kuna siku ambayo kanisa linakutananga usiku anakuwa na prayer night. Alafu kuna siku nyingine inakuanga praise night. Alafu kuna nyingine inakuanga worship night. Sasa nikaanza kuelewa. Hey, kumbe hivi ndivyo ilivyo. Okay. Hivi ndio mambo yalivyo. Yaani tunaenda na watoto wetu na vyote tulivyo navyo, tunaenda lengo moja, kumwabudu Bwana. Siwezi enda kumwabudu Bwana wacha watoto wangu nyuma, hapana. Nitaenda na wao. Siwezi enda kumtukuza Mungu nikawacha watoto wangu, nitaenda na wao. Tangazo hilo. Huu mwezi wa pili tuko na siku tatu ziko huko mbele, tarehe 26, 27 and 28. Nakwambia hapa kutakuwa kivumbi. Itakuwa ni siku tatu za sifa ya kumaanisha. Praise and worship team, tujipange vizuri. Kama kuna siku utaimba ni hiyo. Tutaimba hapa na tutacheza zaidi. Tarehe 26, tarehe 27 and tarehe 28. Ni revival, lakini muda mrefu tutapatiana kuabudu na kucheza. Mungu hawezi akatuokoa, Mungu hawezi akatufungua, Mungu hawezi akatuweka huru. Na tunazidi tunakuwa na mizigo, tunazidi tunakuja kufunga. Hapana, lazima tumwabudu Bwana. Mwezi wa pili, 26, 27, 28, na kualika usikose. Usikose na kualika. Kuna watu watafunguliwa kwa kuimba. Kuna watu watafunguliwa kwa maombi. Kuna watu watafunguliwa. Tutakuwa hapa siku tatu kuanzia saa 7 mpaka saa 12 jioni. Tutakuwa hapa 26, 27 and 28. Amen. Amen. We ukikosa na unatoka area, kosa tu, lakini tunakuomba ukae rido, utatusikia. Tutafika. Tutafika. Amen.
Amen. Kabla hatujafika kwa anniversary, hapa kinaumana life on life. Praise and worship team, thank you very much. Arrange yourself very well. Arrange yourself very well. Arrange yourself very well. Tutahudumu hapa. Amina. Frank, Friday ni yako ama ni yetu? Ni yetu. Thank you very much. Thank you very much. Wamesema ni yetu. Thank you very much. Amen. So Friday we are here. Mama, Friday ni yetu. We are here. Amen. The Lord is good. Amen. Lazima tuamue kumwabudu Bwana na Bwana atatubarikia. Amen. Sasa nimeanza kuhubiri.